Mheshimiwa, kwa nini tumechagua hili eneo? Hili eneo ni jipya. Tukaona wajasiriamali wetu asilimia kubwa ya machinga wameweza kutoka barabarani kwa hiari yao kuja kuanzisha hii kitu vizuri kabisa. Tukaona leo tuje tufanye hapa, tuwatambue kwamba serikali yao iko pamoja nao. Mheshimiwa Katibu Tawala, tuna maeneo mengi ya machinga ambayo yalilasimishwa. Kwa mfano kata yetu ya Wazo tuna eneo la Kisanga. Ila eneo la Kisanga wakati wa zoezi la machinga, machinga walitolewa barabarani, serikali ikatambua kwamba wakae kwenye eneo fulani. Baadaye wakaondoka. Wakasema sisi hatuwezi kukaa pale kwa sababu hakuna choo. Serikali sikivu ikawajengea choo cha milioni 49. Tumemaliza pale, kila kitu tumemaliza. Tulipomaliza ile nani kujenga, wakasema sisi hatuwezi kuingia bila umeme. Serikali ikasikia, ikawekea umeme. Wamezusha kitu kingine tena, wanataka daladala. Kwa hiyo inafikia hatua sasa hadi wamachinga ambao wakorofi tunawadekeza sana. Yaani sasa wanageuka wanatudekia. Kwa mfano hao ni watu safi sana, wameamua kuja wenyewe, lakini kuna watu wabishi mkuu. Mimi nimefurahi sana kuja kwa sababu ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya yetu. Hilo naomba utusaidie kwamba sisi kata ya Wazo tumeshamaliza kujenga soko la machinga, miundombinu yote ipo. Tulikuwa tunaomba sasa, kwa sababu tumeshafanya nao vikao. Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa Wazo upo? Mheshimiwa Katibu Tawala, huyu hapo mwenyekiti wangu. Tumeshafanya nao wafanyabiashara karibia mikutano 10 tukiwaelimisha kwamba jamani, soko lenu limeshamalizika, muhamie kule, na tunakubalia gari inafaa ili soko letu lianze, kwa sababu manispaa ya Kinondoni imetumia pesa nyingi sana. Mheshimiwa Katibu Tawala, sisi kata ya Wazo kwanza tumefurahi sana wewe kuja hapa, tumefurahi sana. Mkurugenzi, nadhani ndio mara yako ya kwanza. Ndio mara yako ya kwanza, tunakaribisha sana kabisa. Siku nyingine tukiwaomba kuja kufanya usafi mje. Nadhani mmeona ushirikiano. Mheshimiwa Katibu Tawala, mimi yangu ni hayo, nirudishe nafasi kwa MC aendelee na ratiba. Nakushukuru sana.
Lakini kwa haraka haraka nimepewa muda mfupi, nimuite mwenyekiti wangu naye nisimame naye ili uweze kutambua uongozi. Ndugu yangu anaitwa John Moro, mweka hazina wetu Diti kama upo haraka haraka, lakini na mjumbe wetu wa kamati tendaji ndugu yangu Kazimoto, haraka haraka popote pale ulipo. Mheshimiwa Katibu Tawala wa Wilaya ya Kinondoni, huu ndio uongozi wa huu mnada. Baada ya kusema hayo, naomba mkae. Nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kwanza nikushukuru kwa kufika mheshimiwa. Wajasiriamali juu zuu kuwakilisha wenzako kama yupo, simama. Nyosha mkono hapo mheshimiwa kuone. Nadhani alishatembelea banda lako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema kiongozi wangu mtendaji wa kata, huu mnada au hiki kikundi ni kichanga sana. Kikundi hiki kinajumuisha wafanyabiashara wanaofikia 300. Ni wengi sana. Jipigieni makofi wafanyabiashara. Hivi sasa hivi leo wengine hawajafika kwa sababu ya mvua. Na kama unavyoona eneo hili ni kubwa, nimekuonyesha mpaka juu, umetembea wewe mwenyewe umechoka hukuweza kufika. Madhumuni makubwa ni kuwakusanya vijana wote ambao wako kwenye mtaa na mitaa ya jirani ili waweze kujitegemea katika shughuli zao za ujasiriamali. Kwa hiyo mnada huu mahususi umeweza kuwavuta vijana wengi, panya rodi wengi ambao walikuwa wanazagaa mitaani, lakini na wale wengine ambao walikuwa wana shughuli ya kufanya. Kwa hiyo ni eneo ambalo linakwenda kuzalisha ajira zaidi ya 300 na 400 huko mbele ya safari, kwa sababu eneo bado tunalo na tunawakaribisha vijana waje kujiunga. Na ukiangalia sana shughuli yetu kubwa itakuwa ni kuchinja mbuzi na kuchoma nyama. Lakini mbeleni hapo Mungu akijalia tunataka tujenge machinjio ya ng'ombe. Kwa hiyo kutakuwepo na mnada wa ng'ombe. Huu unaitwa ni mnada, lakini kisheria tunajua kuna taratibu za kufanya mnada uitwe mnada. Tuseme ni machinjio, lakini lengo letu ni kufanya huu uwe mnada ambao utakuwa ni mnada wa kisasa kwenye wilaya yako ya Kinondoni. Naamini katika wilaya yako ya Kinondoni hakuna eneo kubwa kama hili ambalo linaweza accommodate watu wengi hivi. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba support yako, kwa maana kwamba Eneo hili kwa sababu inakwenda kuzalisha ajira, sio ajira peke yake, inakwenda kuzalisha fedha. Ina maana kila mmoja atapata. Mwenzetu mwenye eneo hili atapata, ambaye tumeingia naye makubaliano ya mkataba, lakini vile vile wajasiriamali watapata, lakini mwisho halmashauri ya Kinondoni itapata mapato. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunachokiomba ni sapoti yenu. Miundombinu bado haijakaa vizuri sana kwa kikundi hiki, na kwa sababu kuna mipango ya kukopesha vikundi kwenye wilaya kwa pesa ambayo inatengwa na halmashauri, nina hakika kabisa kikundi hiki kitakidhi kuweza kupewa hiyo mikopo, na wafanyabiashara wako tayari kuipokea hiyo mikopo na kuitumia kadri itakavyokuwa inaelekezwa, lakini na kurudisha kwa uaminifu. Wajasiriamali oye! Mbuzi Noga oye! Sasa mheshimiwa, tunaomba sapoti yako, utuletee wawezeshaji, kwa sababu tunajua kuna makampuni mengi, na kama unavyojua mheshimiwa mkuu wa wilaya, biashara ni matangazo. Sasa matangazo huku hapa tulipo, tunaamini na nyinyi kwa kuona umuhimu wa mnada huu wa eneo hili, mtusapoti, mtangaze mnada huu, watu watoke huko Mwenge, watoke Mikocheni, waje kula nyama hapa, waje kununua mbuzi badala ya kwenda mbali Vingunguti. Kwa hiyo hii iwe ni Vingunguti ndogo ya wilaya ya Kinondoni. Ombi lingine ambalo tunaliomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni miundombinu ya kuingia hapa. Barabara ni nyembamba, nadhani umeiona wakati unaingia. Tunaomba TANROADS watutanulie ile barabara ili hata masemi trailer yatapokuwa yanaleta mifugo yaingie na kutoka kwa urahisi. Baada ya kusema hayo, nisipoteze muda wako. La mwisho niseme ilikuwa hapa tupate supu, lakini tumechelewa kidogo. Kamvua huku kamenyesha mpaka asubuhi asubuhi. Sasa kama unavyojua wana Dar es Salaam wanaogopa mvua kuliko hata magari. Sasa sisi tumetoa zawadi ya mbuzi, naomba aje hapa. Mbuzi huyo hapa. Kwa wale atakaovumilia, supu bado inachemka. Najua mkuu wa wilaya ana ratiba ndefu. Kama hautaweza kuvumilia, kambuzi yaka katakufaa wewe na mzee nyumbani.
Sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashukuru kama Unilever kuweza kushirikiana na juhudi za serikali katika swala la usafi. Mbele yenu ni Unilever, lakini wengi wanajua brandi ambazo tunazitumia. Tuna Omo. Omo nikasema ni mkali wa madoa sugu kwa sababu inatumika katika kufulia nguo na inang'arisha vizuri. Na kauli mbiu yetu ya mwaka huu tunasema ni mkali wa madoa sugu. Tuko hapa, tumeanza juhudi hii kama mwezi huu ni watatu, tulikuwa Temeke, tukafanya Ilala, na mwezi huu tulisema lazima tujumuike na wilaya ya Kinondoni, na ndio maana nasi tumeona tuunge juhudi za serikali katika kuwepo hapa katika kushirikiana nanyi katika usafi. Lakini si hivyo tu, tumetoa vifaa kidogo kwa ajili ya kusaidia kwenye usafi, na vilivyoko hapa ni mfano tu wa vile ambavyo tumevitoa. Tumeshakabidhi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Tumetoa dustbin 10 ambazo mtatumia sehemu mbalimbali. Kuna mifagio pamoja na leki ambazo pia na kofia tumekabidhi, vyote ni kwa ajili ya kusaidia usafi. Mkuu wa wilaya, naomba uvipokee.